Naam, bila shaka basi katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kidogo tu pale nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu tu kwa kiduchu, nikafika maeneo kama vile Turbo kule Uasin Gishu, ambapo kuna kisa kimoja kilitokea, lakini kabla nifike pale nikaanzia kule Sigor Chepalungu. Kule Chepalungu yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja unaajiri ndugu yako kufanyia kazi pale dukani, lakini huyo ndugu akaamua kupora mali ya ndugu yake. Ni ndugu brothers ambao mmoja anaajiri ndugu yake. Alipoulizwa mbona si unaiba vitu za ndugu yako, akasema hapana, nimegundua yule dada ambaye ako na yule mke ambaye ako naye si mzuri, ni kama anataka kumuibia ibia mali. Kwa hivyo nikaona wacha niibe niweke ni mali ya ndugu yetu. Yaani ana mke na ni si mtu mwaminifu kwa ndoa na tu watu hivi. Kwa hivyo akasema ili mali ya ndugu yangu ibakie sawa, ni heri niibe niweke, alafu tutaona vile itakuwa baadaye. Yaani umeajiriwa kufanya kazi ama kuiba ama kuweka. Ai, na ukiweka utarudisha. Haya yalifanyika kule Chepalungu. Nikaenda kule Turbo Uasin Gishu bado, ambapo kuna pasta mmoja amejipata motoni, ni mchungaji ambaye alienda kanisani na kutangaza hadharani na kupiga vita watu ambao wanajifanya wameokoka, enda kanisani kumbe ni walevi. Kwa hivyo kwa kuwapiga vita, akasema hiyo kanisa tunahama. Na ujue miongoni mwao ni wale ndio wazito wanaosupport huduma. Sasa pasta alikosea ama, lakini alisema mambo ya ulevi hapa sitaki. Ikaleta shida. Haya ndio mambo yalivyo pale kwenye pita pita za kwangu. Angalikuwa wewe ungefanyaje? Ungefanya kama mchungaji huyu ama alifanya vizuri au la? Semezana nami zaidi pale kwenye YouTube. Make sure umeenda pale utafuta Victor Mandala pita pita za kwangu. Semezana nami pale zaidi. Make sure ukishapata video pale, chini ya video kuna neno subscribe, click. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell for more. God bless you. Ni kwenye pita pita za kwangu. Chini ya hii video kuna neno subscribe, click your subscribe, tusemezane zaidi na notification bell, alafu itakuwa vema. Pita pita za kwangu.